Moja kati ya story ambazo zimetrend Jumatano hii ni story ya Georgina wa kwake Nyago, na ni baada tu ya mshikaji ambaye ni Nyago kuposti baadhi ya video clip, lakini moja kati ya picha ambazo zinawaonyesha wawili hawa wakiwa wamekiss ni picha ambayo imegonga headlines na kuacha maswali kwa baadhi ya watu, na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake sehemu ya comment kupitia peji ya Instagram ya ndugu yetu ambaye ni Nyago. Sawa. Kama hujabahatika kuona picha hizo, basi unaweza ukachukua time kidogo ukazungukia kwenye ukurasa wake wa Instagram au ukurasa wa Instagram wa Alobo Vibes TV, utakutana na hizo picha pamoja na video clip zimepostiwa huko. Nikaona isiwe tabu, kazi yangu mimi na Alobo Vibes TV au kazi yangu mimi na timu nzima ya Alobo Vibes TV ni kukusogezea taarifa na kukujuza kila kinachoendelea mtaani. Leo naishi na Georgina mwenyewe tarehe 20 hii hii tunaishi naye kwenye exclusive interview, tupate story kidogo kuhusiana na picha zile, video clip ile, situation ilikuwaje, walikuwa wapi na kipi ambacho kinaendelea kati yao wawili hawa, kwa kuwa sehemu ya comment kila mmoja amekuwa ana maoni yake, na baadhi ya watu wanadai kuwa wawili hawa wanadeti, wawili hawa wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na kuna watu ambao wanamchana Nyago sehemu ya comment why tarehe 9 kuamkia tarehe 10 za mwezi huu ametoka kufunga pingu za maisha, yani ndoa. Why tu sasa hivi amekuwa na Georgina, upande wa Dogo Zuu imekuwaje? So naishi na Georgina mwenyewe. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama mtu mnene yule yule mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa nilipo mpaka kwenye bomba lake la kuchukua matukio yote, na maanisha official shooter wa Alobo Vibes TV ni Chaupole, mkono wake wa kulia akiwa my bro from another mother ambaye ni msanuaji. Inakuaje?
Poa.
Kama kaa uko poa, mishe zinaenda kama kawaida.
Kama kawa. Niko poa sana. Mm.
Right, kabla ya kukujua kama Georgina, nilikuwa na kujua kama mtoto cute sijui au sio?
Eh.
Ulikuwa na majina gani tofauti na haya mawili ambayo nimeyataja hapa?
Mi jina kabisa la kwangu ni Loveness.
Okay, Loveness.
Yeah.
Loveness Paula kama sikosei.
Mm, Eh.
Inatokana na nini ya mavideo vixen au tuseme watu ambao mpo kwenye industry ya tasnia au tuseme watu ambao mpo kwenye tasnia ya mziki wa hapa nyumbani kwetu, mmekuwa ni watu ambao mnabadili majina mara kwa mara. Hii inatokana na nini?
Kwanza ya Toto Cute nimejipa kwa sababu nimejiona mimi ni Toto Cute.
Right.
Eh, ndo maana. Eh. Ndo maana nimejipa hilo jina.
Right.
Yeah.
Poa, labda tusiende mbali sana, sawa? Tuanze kwanza kujua maisha yako nje na kazi ambayo unaifanya. Wewe ni nani hasa?
Mimi?
Nje na kazi ambayo unaifanya, namaanisha video vixen, wewe ni nani?
Mimi nipo tu.
Right.
Yeah.
Nje na kazi ya video vixen, kazi ipi nyingine ambayo waga unaifanya na inakuingizia kipato pengine?
Ah, sina kazi nyingine.
Right.
Mm.
Kazi ya video vixen imekuwa ni kazi pekee ambayo inakupa riski.
Eh, naipendaga tu. Eh.
Poa, na labda upande wa wazazi hii ikoje? First time unaanza hizi kazi walipokeaje hiyo issue?
Kwanza walipenda maana wenyewe wale ni waelewa.
Right.
Eh, wameona kawaida tu.
Okay.
Mm.
Nilifanya exclusive interview na Reggie Tango, sawa? Ambaye alikuwa hilo jina Tango limetoka kwenye kazi ambayo alifanya na Nyago Tango, alikuwa ni official vixen mle ndani, sawa? Alidai kuwa moja ya changamoto ambazo anazipitia kwa upande wake na changamoto ambazo zinampa ugumu ni ile kuitwa malaya mtaani. Sawa? Yeye anafanya kazi kama kazi, lakini mtaani wanamchukulia kama malaya. Hii kwa upande wako ipo?
Haipo.
Right.
Yeah.
Hakuna hata mmoja ambaye amekuzunguka labda ambaye ashawahi kuongelea kazi yako kwa ubaya?
Ah, mimi sijawahi kusikia.
Right.
Mm.
Na ukisikia?
Nikisikia nachukulia tu kawaida, si kawaida.
Right.
Eh.
Hakuna kazi ambayo inakosa changamoto, sio?
Eh, najua hivyo mimi.
Wakati ambao Georgina unaingia kwenye kazi ya vixen, sawa? Pengine ilikuwa ni moja kati ya ndoto zako kuja kuwa video vixen, au ndo vile tu maisha yamekuwa magumu, acha nidondokee huku nitafute chapa?
Hapana, sio eti kwamba maisha yalikuwa magumu.
Right.
Nilipenda tu.
Okay.
Eh.
Ni kazi ambayo ulipenda, au sio?
Sana. Mm.
Ndoto yako ni kuja kuwa kama video vixen yupi hapa duniani au hapa Bongo?
Hapa Bongo. Kama akina nani, da, yule mdada sijui anaitwa nani.
Akina Ameloa, au sio?
Eh, kama awe.
Poa. Tuongelee jambo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii right now, sawa?
Kuna baadhi ya watu ambao kila mmoja amekuwa na comment zake kwa upande wa video clip ambayo mliifanya wewe na Nyago, namaanisha kuna challenge, lakini pia ukiachilia challenge mbali, kuna picha ambayo imeonyesha wewe na Nyago mna kiss. Hile ilikuwaje?
Pale si ni picha tu jamani.
Right. Ni picha mlipiga.
Afu tulikuwepo kwa sababu pale tulikuwepo kwenye hiyo challenge ya huo muziki ndio tukaona tupige hadi picha.
Okay. Right. Okay. Picha unajua kuna tofauti, kuna picha unaweza ukaicheki ukajua, yani mtazamo tu wa picha, picha inajieleza. Huyu ni mtu na rafiki yake, alafu huyu ni mtu na bebe wake. Baada ya Nyago kuposti ile picha, baadhi ya watu wanadai kuwa ninyi wawili ni wapenzi, ninyi wawili ni mtu na bebe wake. Hii pia ikoje?
Mimi sio mpenzi wake.
Right. Okay.
Wala yani sijawahi hata kufikiria kuwa mpenzi wake.
Okay.
Kwa ni urafiki tu.
Urafiki. Urafiki mna kiss?
Si upo?
Hey.
Upo.
Mimi mbona sijawahi kupata rafiki kama wewe ambaye amenitunuku kiss?
Upo sana tu.
Right.
Labda wao washamba wajue.
Aha. Poa, na najua wewe ni mtu ambaye upo kwenye mahusiano yako ya kimapenzi pengine tofauti na Nyago.
Mimi? Sipo kwenye mahusiano.
Upo single? Right?
Ndio.
Serious?
Serious.
Why? Kwa nini?
Ndio nimependa tu.
Uliachika, uliacha?
Niliacha, mimi niachike.
Uliacha.
Siwezi kuachika mimi.
Kwa nini usiachike?
Siwezi kuachika.
Why? Kwa nini? Yaani wewe unajiaminiaje pengine labda mimi siwezi nikachika.
Hawezi kuwa na ujasiri wa kuniacha mimi.
Right. Ukidate na mwanaume? Ukidate na mwanaume unamshikilia paka basi.
Mimi? Yani
Labda wewe muache. Umesikia? Nilikukatisha kauli, si nimesikia?
So umesikia zito cute.
Right.
Yeah.
Yeah, okay.
Kwa mambo yangu yote tu ni yapo cute tu. Kwa hiyo hawezi kuniacha.
Good, right. Okay. Na hawa ambao wana comment kwenye picha ya Nyago ambaye ameposti status, picha ambayo inaonyesha nyinyi wawili mkiwa mna kisi, sawa? Wanadai kuwa wanachokifanya pengine sio poa, maana mwenzako yule ametoka kufunga pingu za maisha juzi juzi tu hapa, leo yamekuwa ni makisikisi kwenye mtandao, ni kama unamharibia Dogo Zuu kwa namna moja au nyingine. Wana lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Mimi sijamharibia Dogo Zuu. Pale tulipokuwa kwenye kazi, maana ile kazi najua ni imenitokea kwa sababu ni kama surprise, Nyago ameni surprise yule mziki kabisa, ndio maana nimeitwa Georgina. Kwa hiyo tulifanya ile challenge tukaona tupige tu na hizo picha.
Right.
Tupo kwenye kazi, hawezi kuchukia hata Dogo Zuu mwenyewe.
Dogo Zuu hawezi kuchukia.
Hawezi kuchukia.
Serious? Kwa hiyo tukiachana na kazi, sawa, hakuna chochote kinachoendelea kati yako wewe na Nyago.
Hamna chochote.
Right? Lakini aliandika sijui da, mimi bwana kwenye masuala ya mapenzi waga siwezi. Yaani caption yake inaeleza kabisa kwa ninyi wawili ni wapenzi. Na kwaje unatutupa chini hapa kwenye Alobo Vibes TV time hii.
Sisi sio wapenzi jamani, si ameandika ni maandishi tu.
Right. Labda ile ingelikuwa sasa ndio upo kwenye mahusiano yako ya kimapenzi, ile singekuharibia kwa namna moja ama nyingine.
Wala isingeniharibia. Maana pale tupo kwenye kazi, ndio maana mimi napendaga niwe na mtu muelewa, naelewa kwamba huyu mwenzangu yupo kwenye kazi.
Right. Okay.
Na akiandika kuhusiana na mapenzi, sisi ni rafiki.
Right. Hakuna mahusiano. Okay. Poa, labda Georgina wewe, sawa? Tuelewa inakuwa ni ngumu sana urafiki wa mwanaume na mwanamke. Sawa? Labda urafiki wenu una muda gani mpaka sasa?
Muda mwingi sana kuanzia nyimbo ile tumepiga Sola Mwana mpaka sasa hivi.
Muda mwingi. Right.
Yeah.
Toka mmefanya kazi ya Sura ya Mwana nini, ndipo urafiki wenu ulipoanzia pale. Toka mlipoanzia urafiki wenu ule mpaka sasa, sawa? Na mimi kuna ule urafiki ambao mimi nikifeli lazima unisaidie kwa namna moja ama nyingine. Mshikaji ashawahi kukuinulia simu akakwambia bwana mimi sielewi naomba uje unisaidie?
Hapana.
Hajawahi. Ushawahi kumuinulia simu wewe? Bwana leo sielewi naomba tutoke wote.
Sijawahi.
Sasa nyie mnakuwa marafiki wa namna gani hamsaidizani?
Kusaidizana kiaje kwanza?
Kusaidizana tu yani sielewi pengine hisia labda nini na nini 1 2 3 naomba tu ofa, wewe ni rafiki yangu tusaidizane.
Hapana, sio rafiki wa hivyo jamani.
Sio rafiki wa hivyo.
Yeah.
Lakini kwenye picha pale mlikisi, sawa. Ile ni tabia yenu ya mara kwa mara au ilikuwa ndo safari ya kwanza ilibidi tu iwe?
Ndo safari ya kwanza hii.
Ndo safari ya kwanza.
Yeah.
Na safari ya kwanza ile tunaelewa wa kike na wa kiume. Hapa kuna switch fulani waga ipo, sawa. Hapa kuna switch fulani ambayo ipo, yani ukigusanisha hii na hii kuna shot zinatokea pengine ukiwa umeweka hisia zako sehemu fulani, sawa.
Labda utofauti au ugumu ulikuwa wapi kwenye kumkisi jamaa?
Da, yani mimi nikiwa kwenye kazi, waga sipo hivyo, yani waga sifikiri chochote.
Right.
Kwa hiyo tulishikana tu pale tukakisi kama kawa tu, ila sikufikiria kitu chochote.
Kama kawa. Right.
Yeah.
Na mshikaji akiomba sasa, bwana naomba ile issue tuirudilie serious, itakuwaje?
Hapana, siwezi kubali.
Wakati ni rafiki yake.
Ndio hiyo serious. Hapana, sisi tunakaa tu kirafiki.
Right. Nakaa kirafiki sana. Poa, na umedai hapo kuwa mshikaji alikufanyia kama surprise. Okay, kwa kuwa toka kwenye kazi ya Sulamu ndipo mlipoanzia ushikaji, mlipoanzia urafiki, sawa? Na akawa ameamua kukuzawadia pengine au kufanyia surprise kwa kulitumia jina lako kwenye kazi yake na kuibatiza kazi yake jina la Jojina. Lakini pia akaona isiwe tabu kuchukua wewe mfanye mambo yenu, challenge, mambo mengine, kisi za kutosha, sawa? Uona lipi la kumwambia kupitia Alobo Vibes TV kwa kumalizia, lakini una lipi la kuwaambia watazamaji kwa kutuliza taharuki ambayo inaendelea kwa wale ambao wana imani kuwa wewe na Nyago mna date?
Da, ni kwamba tu wajue kwamba mimi si date na Nyago.
Right.
Alinifanyia tu surprise kuniimbia ule wimbo ule. Na akanipa hilo jina la Jojina.
Yeah.
Basi tu wajue hivyo, waelewe hicho.
Kuna baadhi ya watu ambao tayari washaanza kukuita mke wa tano wa Nyago.
Mke wa tano.
Wa Nyago.
Waache.
Waje. Kwa nini waje?
Waache, mimi sio mke wake na siwezi kuwa mke wake. Sisi ni marafiki tu.
Right. Okay. Marafiki watabaki kuwa marafiki.
Tunakubaliana sana. Mimi namkubali na ananikubali.
Right. Lakini ilianza hivyo kwa Dogo Zuu. Kwa Dogo Zuu ilianza mtu na msanii wake, lakini wakaja kuwa kwenye mahusiano serious na wakafunga ndoa au wakafunga pingu za maisha. Sawa. Hicho ni kitu ambacho kwa asilimia kubwa mashabiki ambao walikuwa na comment pale ni kitu ambacho walikuwa na imani nacho. Beberu la mabeberu sisi tunamjua, anaanzaga hivyo alafu baadaye anakuja kuwa mke halali. Sawa. Wewe kwako ikoje pia?
Yaani hapo cha mbeleni siwezi kujua kabisa.
Right, okay. Lakini itatokea kuja ku fall in love kwa mshikaji au kuja kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi naye one day.
Sijui kama inaweza kutokea kwa upande wangu, labda Mungu arudi.
Yes. Au sio?
Lakini kwa sasa hivi mimi sijui ya mbeleni. Labda.
Okay. Labda pengine.
Labda, lakini hatupo hivyo sisi.
Sawa.
Yeah.
Poa. Kwa kumalizia, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Ni kwamba waendelee tu kunifuatilia.
Right, okay.
Na nawapenda sana.
Yeah, asante, tunakupenda pia. Jojina. Shemeji mpya in town.
Hapana, mimi kunichekesha.
Okay. Nakushukuru sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Kwenye exclusive interview nilikuwa na Jojina. Ni huyu hapa ambaye amegonga headlines siku ya leo. Kona zote za mitandao ya kijamii anaongeleka Jojina. Mastori ndo kama hivyo tulivyoyagonga mwanzo mwenga. Unaweza uka drop comment yako hapo down kupitia majibu ya Jojina, ni kipi ambacho wewe umekigundua kupitia majibu ya Jojina, ni kipi ambacho wewe umejifunza, kwa kuwa baada ya Jojina itabidi sasa tumtafute muhusika mwenyewe, yani baba Jojina, au sio? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama yule yule mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa nilipo mpaka pale alipolishikilia bomba lake, official shooter wa Alobo Vibes TV ambaye ni Chaupole. Unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, anatumia Chaupole 121. Mimi naitwa Mwanamboka, mkono wake wa kulia msanuaji. Bye bye.